Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika leo hutuba ya leo pamoja na mvua, lakini nilikuwa naomba isiishe ili kile kikombe cha babu tuweze kukielewa vizuri. Lakini Waislamu, hapa tunaye ndugu yetu ambaye alikuwa Mkristo na alikuwa moja katika madhehebu makubwa kabisa, mwenyewe atataja, tunaye hapa. Kwa hiyo tuingie kwa wingi, lakini la muhimu, Amistembo na kuona uko nje, ingia ndani inshallah. La muhimu ni kwamba Waislamu kama alivyoeleza Sheikh Kishki kwamba Waislamu hawapingi tu kwa maana ya kwamba wanapinga kwenda kwa Mkristo, la, hatupingi kwa maana hiyo tu, la. Lakini vyovyote hata akijitokeza Muislamu akadai kama anavyodai yule, bali Uislamu utapinga. Na ushahidi wa hili mnafahamu nyie, tulikwenda sisi Dundani Mkuranga, sawa si sawa? Na tukapinga yule ambaye alisema analetwa wahai, na simu ikapigwa, akapigwa shoti, kifafa kikamtokea pale. Uongo kweli? Kwa hiyo Uislamu haumpingi yule kwa sababu eti ni MKKT, kanisa la Kilutheri la Kiinjili sijui Tanzania, la. Atokee Mkristo, atokee Muislamu, awe anaitwa Abdullah, awe anaitwa Muhammadi, awe anaitwa Ali, awe anaitwa Umari, akadai madai anayodai yule babu, naye tutampinga. Tumekubaliana vizuri? Ieleweke pointi hiyo. Lakini si Sheikh Kishki tu anayepinga, au sio Abilai Masawe tu anapinga, wenyewe wamekingana. Na haya ni baadhi ya ushahidi wa magazeti. Naona gazeti hili la kwanza la Sani la Machi 19 mpaka 22 linasema tiba ya Loliondo uongo mtupu. Maana yake ukiona alama hii katika gazeti, maana yake asema Mtikila. Tumeona huko neno uongo mtupu limewekwa kwa maandishi ya rangi gani? Nyie hamsikii? Tumeona Waislamu, tiba ya Loliondo uongo mtupu. Mtikila ni nani? Ni mchungaji na ni mwenyekiti wa moja katika vyama vya siasa hapa nchini. Na hapa picha ya Mtikila imewekwa picha kubwa, picha ya babu imewekwa picha ndogo. Hii kitaalamu katika watu wa waandishi wa habari kuna maana kwa nini hii imekuwa kubwa, hii imekuwa ndogo. Hilo ni somo lingine, anaitaka baadaye ataniona. Jambo lingine tunaona katika gazeti la Jambo Leo linasema Mtikila ndio amesema maneno haya yafuatayo: Babu Loliondo ni mganga wa kienyeji. Amesema nani haya? Christopher Mtikila, naye ni mchungaji. Sawa Waislamu? Tumeona eh? Tunamalizia. Lakini katika gazeti hili la Mwananchi, mchungaji Mwaisapile kuhamisha utoaji wa tiba. Katika habari hii ukisoma utaona, hatuna muda wa kusoma, utaona hapa kuna eneo ambalo tumelekea alama hapa. Ukisoma habari hii utaona mchungaji anasema yeye sio mganga kienyeji, bali yeye kafunuliwa na Mungu. Yale wahai kweli, au babu anasema kweli ana wahai. Unajua kwa nini? Wahai uko aina mbili. Kuna wahai min indillah, wahai unaotoka kwa nani? Kwa Allah, na wahai wa shaitani. Basi huu ni wahai wa shaitani. Sisi tunaelewana vizuri eh? Umeona eh? Lingine moja katika gazeti ni hili hapa, tiba ya babu Loliondo balaa zito laja. Hapa alafu imetolewa picha. Hapa alafu imetolewa picha ya mufti. Sikiliza vizuri, hebu angalia gazeti hili kwanza. Lina picha ya viongozi, baadhi ya viongozi. Haya, mimi naangalia tu. Picha ya kwanza kabisa kulia mwemweka Sheikh Mufti Shaaban Simba wa BAKWATA. Yeye anasema hivi, yani maneno ya mwandishi anasema Mufti anasikilizia mchezo unavyokwenda. Alhamdulillah kama mufti kagundua huu ni mchezo. Au sio? Hii tuna yanamsumbua ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mimi na nyinyi tushirikiane katika kumwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukubalia insha Allah. Kwa leo insha Allah hatuna la ziada. Kila yule ambaye amekuweko hapa ameleta mguu wake mmoja, Mguu wa pili kuja kusikiliza hutuba ya kuhusiana na Loliondo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la khairi, na insha Allah CD za huyu bwana ambaye alikuwa ni mfuasi kabisa wa Kakobe tutazipata insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.